Watu wengine wakisema kwamba ni vyema watu wafurushwe katika msitu wa Mau, na kuna baadhi pia wakisema kwamba la hasha, haifai, lazima masuala fulani yaweze kuzingatiwa kabla watu kuweza kufurushwa. Ni kitendawili ambacho hakijaanza jana, kimekuwepo miaka iliyopita, lakini mbunge wa Kesses Swarup Mishra yeye ana kauli yake tofauti. John Wanyama upo, najua uko naye, anasemaje mbunge huyu wa Kesses, watu wafurushwe au watu waachwe ndani ya msitu wa Mau?
Naam, Rashid, kulingana na mbunge huyu wa Kesses Swarup Mishra anasema kwamba msitu huu wa Mau ni msitu ambao una umuhimu mkubwa katika taifa hili na hata nchi za nje, na kulingana naye anasema kwamba watu waweze kuondolewa katika msitu huo, lakini waweze kuondolewa katika ile njia ambayo inafaa. Na pia ameweza kuwaomba viongozi ambao pia huenda wamebarikiwa ama kuna wale ambao pia wangeweza kuwasaidia watu hawa kwamba waweze kushirikiana moja kwa moja ili waweze kuwatafutia makao mbadala. Wale ambao wanaweza kujitolea, wana mashamba, basi anasema kwamba waweze kujitolea, wawape angalau kidogo waweze kutumia mashamba hayo kama mahali ambapo wataanzia maisha. Tuzungumze na Mheshimiwa Swarup Mishra aweze kutueleza. And up to date, you have not learned how to speak Swahili.
No.
Now, what is your opinion on this issue? Mau?
Look, Mau, first of all, we all agree that, and we are agreeing that we have to conserve the forest. By conserving the forest, we are making the environment very healthy. We are conserving our natural resources. As a result, we will have very good rain, effective rain water harvesting. Also, we prevent many disasters of disease process like cancer and other chronic diseases, so that which is hazardous due to environmental deterioration, we can prevent. That is a must. But simultaneously, we have to do the, what they call it, take care of our people, our children, our Kenyans who are already settled there, and then how to relocate them, how to assist them for their settlement in a new area with the land and also the housing. So my request to, very humbly and on my knees, to His Excellency President and to His Excellency Deputy President, that kindly that we took it into very seriously the way we are taking it, and also the big four agenda of our Excellency Leadership President, the housing project, we can start from here with this Mau evicted people. Number one. Number two.
No. Okay, and you promised that you are going to assist 100 families. Politician promise, and it's like a song. They don't fulfill.
No, it is not like that. I'm not talking as a politician, as a leader, or as a businessman. I humbly, as a human being, from my human heart, whatever I have, and what Africa has given me, Kenya has given me. As a result, to Mau evict people, we can give 12 acres land, which is 1/8 acreage for each and every family, for 100 families. And then remember, this Mau will be a legacy if we manage it properly, not politicizing it. And also, you remember Mau Mau warriors. They freed our country. So as a result, we have a good life, we were freed, we have freedom. So we still remember, and many years to even up to end, we remember Mau Mau warriors. Same thing, this legacy should prevail and we settle down without any politicking.
No.
Thank you.
Thank you very much, Mheshimiwa. Asante sana. Na Rashid, vile umeweza kusikia mbunge huyu akisema ni kwamba ni sharti na ni lazima msitu huu wa Mau uweze kulindwa na kutunzwa, kwani mazingira ni jambo ambalo ni la umuhimu, na hasa katika kaunti ya Uasin Gishu wanategemea sana kilimo. Kwa hivyo anasema kwamba mvua lazima ama msitu huo ulindwe, ndiposa wakulima ambao wanategemea mvua kwa wingi katika maeneo haya waweze kupata mvua hiyo. Kulingana naye anasema kwamba wale ambao wako katika msitu huo waweze kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine, ili waweze kujikimu katika maisha yao wanapojitayarisha kuondoka kutoka msitu huo. Rashid.